Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni, watakatifu wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya jioni ya leo ambayo tunaendelea na vipindi vyetu vya makambi ya jioni ya leo. Kambi la Itigi 2026. Naam, nitakwenda nikimsubiri Yesu na twende tutembee kwa kile Bwana alichotuita katika wito mtakatifu. Naam, kuna wito mtakatifu ambao tunao, na kama mnaenda pamoja nami mtakumbuka kwamba tulianza na familia hii ya Abrahamu, lakini tumeenda katika familia ya pili ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa pamoja na Abrahamu. Tunashukuru sana kwa wimbo mzuri ulioimbwa na watangulizi, kwaya zilizoimba na madamu aliyeimba, akituelekeza katika ahadi ambayo Bwana ametupatia ya kwamba tunalo kao na tunatazamia nchi mpya na mbingu mpya ambayo haki itakaa ndani yake. Nitamwomba, maana yule msomaji wetu ni kama hayupo hivi. Ya, tutaomba pastor, unaweza tu ukawakumbusha watu wa Mungu tena, maana kuna wengine hawakuwepo wakati tunasoma Mwanzo 13. Lakini basi Biblia iko tu hapo, unaweza kuchukua mic. Amekuja. Kwa nini unakaa mbali? Natakiwa ukae karibu. Na baada ya hapo tutaomba. Nilikuwa nawapendekezea wale ambao mmekaa kule kwenye lile hema, hata nilikuwa nawapendekezea msogee hivi. Nilikuwa nawapendekezea. Nimegundua pastor, watu wako ni wanyenyekevu na hawatakagi kukaa mbele kuonana na mchungaji. Na wanapenda kukaa mbali na ni kama katamaduni. Hapo watu wanaokaa mbali na Mungu tuwafanyeje? Nyie mliokaa kule mstari wa nyuma kule. Hata inashangaza shangaza, yani katabia kamekomaa. Nafasi iko hapa lakini watu watakaa kule. Nafasi iko hapa lakini watu watakaa kule. Sijui kwa nini mnapenda, sijaelewa kwa nini. Tajua. Mwanzo 13, sikiliza kwa makini. Tunarudia Mwanzo 13, nisema wapi? Unakumbuka eh?
Ndio.
Ehe, wapi? 5 na kuendelea.
13 mstari wa 5.
Sasa hebu soma 10. Hebu soma 10 na kuendelea.
Mwanzo 13 mstari wake ni wa 10, anasema, Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji.
Ehe. Ehe. Ndio. Sawa. Nataka hapo leo, maana muda wangu ni mfupi. Lutu akainua macho akaliona lile bonde kuwa ni zuri. Yaani mahali ambapo ndipo pamejaa baraka, na Mungu anakuambia usitafute shida na huyu mtu. Ila wafanyakazi wa Lutu, kwa sababu kwenye akili kulikuwa hakuna tena wazo la utume, hata kwamba wanajua kwamba Mungu alishakataza huyu, usileteane naye ugomvi, utashinda, utafeli. Halipo. Na ninaingia katika wazo lingine kwamba huyu Lutu na mke wake ni kama hawakufanya juhudi za makusudi kusaidia hii familia, kuwafundisha wafanyakazi ya kwamba hapa kuna jambo jipya, hatujatoka tu kule tuelekee tu hivi hivi sehemu yoyote, kuna mission maalum. Ni kama watu hawajaambiwa. Lakini kitendo kingine kinachonipa Niseme kwamba ni mshuko wa kiroho, ni kwamba Lutu anakubali kuanza safari kabisa, lakini njiani ugomvi unapotokea sisikii akiongea habari ile safari tena. Ninasikia akiongea habari, yani wanapoambiana nenda huku nenda huku, yani makubaliano yanatokea, alafu hakuna hadithi yoyote wala hakuna maelezo yoyote kwamba hivi habari sasa ya vile Mungu alivyosema inakuwa, hamna. Lakini anageuka, anaangalia bonde zuri. Sasa nikajaribu kufuatilia, niliposoma baadhi ya vitabu na mafafanuzi ya kibibilia, nilishangaa kwamba Lutu njia aliyokuwa anaelekea kijiografia ndiko huko kuna bahari ya chumvi mfu. Sasa hiyo kitu niliigundua kule kwenye upande ule ndio kuna ile bahari ya chumvi mfu. Kuna bahari mfu, si ndio? Mlishajifunza, labda kesho niwaletee kidogo. Kuna sehemu moja ambapo kuna maji huwa ya changamani. Hii ndume, nenda kachunguze. Huyu mwanaume alichagua upande huo. Sikiliza kiroho. Upande mmoja ukisoma Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, na chumvi ikiharibika haifai kitu, kutupwa. Sasa hilo nitawaambia. Sasa huyu mwanaume anaelekea upande huo. Namba mbili, kuna bonde, ila yeye kaliona zuri. Mungu hakuwa amemwelekeza aende bondeni. Ujue mtu anapochagua kwenda kwenye mabonde huko, ndiko kuna lile bonde la Sidimu lenye mitego. Nadhani tutapata muda niwaeleze kidogo. Jamaa anaelekea humo na hajalazimishwa, alichagua kwa hiari yake mwenyewe kwenda. Mnaweza kuchukulia fundisho hili kama la kawaida, yaani mnaweza mkasoma pale mkaona kawaida. Kiroho lilikuwa na matokeo mabaya, si tu kiroho, lakini hata kiuchumi ni baya, kwa sababu Biblia inaripoti kwamba Lutu alikuwa na mali nyingi. Mwanzo 13 inasema Lutu alikuwa na mali na Abrahamu alikuwa na mali, walikuwa matajiri wote wawili, na ndio maana ugomvi ukafanya nini? Ukatokea. Kwa hiyo uchaguzi huu anaofanya Lutu, hii familia inapochagua kwenda kwenye hilo bonde, kulikuwa na matokeo mabaya kiroho, kulikuwa na matokeo mabaya kifamilia, kiuchumi, ilileta janga kubwa sana. Mimi nataka nikuambie jioni ya leo, uchaguzi wowote unaofanywa usipokaa na Mungu na ukaongea naye, unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Na ndio jioni ya leo nikuambie tu kwamba Lutu alianza safari akaendelea, akashuka katika lile bonde aliloliona. Hakushuka Sodoma. Alienda sehemu ambayo inaonekana ni mwelekeo wa kuelekea Sodoma. Lutu mwanzoni hakwenda Sodoma. Biblia haiandiki kwamba alishukia Sodoma. Biblia inaandika kwamba alienda kwenye eneo lililomuonyesha kwamba ni zuri. Iko njia inayoonekana ni vema machoni pa Yesu wasomaji wa Biblia. Iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa nani? Lakini mwishowe ni nini? Njia za mauti. Alitamanishwa na raha za kitambo, wakati mwenzake anatazama ahadi za milele.
Wakati Lutu anaongozwa na ubinafsi, wakati Lutu anaongozwa na miemko ya duniani, wakati Lutu anaongozwa na kijani, wakati Lutu anaongozwa na mandhari, mwenzake anaongozwa na kuangalia umilele aliyoambiwa. Hapa tunaposema habari ya kumsubiri Yesu, huyu mtu Abrahamu ahadi hizi alizingoja kwa hamu, kwa hamu. Maana aliambiwa wewe uzao wako utakuwa namna hii. Alingoja. Wakati huyu mwingine anatazama duniani, amesahau ya kwamba hawa ndugu walivyotoka Mesopotamia walitoka kwa makusudi maalum. Kinachogharimu leo watu ni kushindwa kuelewa malengo ya Mungu maishani. Mungu alivyoniita, Mungu alivyokuita, ana makusudi na wewe. Unajisahaulisha, unafika mahali unatazama dunia na uzuri wake, unasahau ahadi na uzuri wa Bwana. Sikia nikwambie, hata ahadi ikawie, tunapaswa kuingoja, maana Bwana hajawahi kusema uongo kwetu. Ahadi zake kwetu ni za kweli, ni timilifu. Bwana ni mwaminifu vizazi hata vizazi. Na tutahubiri na tutasema ya kwamba Yesu yuaja tena, maana alisema ninaenda, nitakuja tena. Ahadi zake tunazingoja, na unajua tunatazamia tumaini hilo lenye baraka, tunalitazama kwa hamu, maana Yesu Kristo atakuja tena, atakayekomesha shida na taabu. Na huyu mtu anaitwa Abrahamu alitazamia ukombozi, lakini mtu wa Mungu Lutu akatazama vinavyopita. Ukiamua kutazama vya kupita, utapita navyo. Ndio, utapita navyo. Ukiamua kuitazama dunia itakuvutia. Dunia haijawahi, yani dunia inavutia. Hey. Kuna baba mmoja anasema, ninataka watoto wangu wasome shule kubwa kubwa nzuri nzuri. Lakini wakati unapeleka shule nzuri nzuri bila kufikiri wokovu wa watoto wako, kwamba shule nayompeleka mtoto wangu akirudi nyumbani hivi bado Yesu yumo kwenye akili yake, au anajua kuongea tu Kiingereza? Hivi unajua elimu isiyomtengeneza mtu kumjua Mungu ni elimu inayomfanya mtu kuwa shetani mjanja. Elimu yoyote ambayo haina Mungu ndani yake ni kutengeneza shetani aliye mjanja. Na watu wanaona tupate ya duniani. Mtu fulani anaona, mbona Ukristo unakuwa mgumu? Na watu wanatuambia Wasabato mna sheria nyingi. Ndiyo, ni taratibu za Biblia. Usituambie Wasabato tuna sheria nyingi. Mungu aliziweka kwenye Biblia. Kama unataka kwenda mbinguni, njia ni hiyo, ifate. Usiseme si tuna sheria nyingi. Alisema siku ya Sabato pumzika, usifanye kazi. Ndio utaratibu wa Mungu. Iache hii dunia watu ipumzike. Mungu alishasema hivi. Sasa unapotuambia tuna sheria, sijui tuna misimamo, yani ya wapi? Tunaishi vizuri, tunakula, tunalala. Sasa kama wewe unaona maisha magumu ndio. Sasa wewe sikiliza nikwambie. Unapofanya biashara alafu unasema nimemwamini Yesu, usifanye double standard. Usijifanye kunusa huko duniani alafu ukaona kama wenzako walioko huko duniani wanafanikiwa. Wewe Bwana amewekeza kwako mibaraka ya kutosha. Na hivyo wapaswa kutembea katika ahadi na mibaraka hiyo. Acha kujielekeza duniani ambako raha na anasa za dunia ni za kitambo. Kuna hasara kubwa sana. Kuna hasara kubwa Lutu alizozipata kuteremkia Sodoma. Nitakuja kuwasomea Alienda mwanzo alipata kijani kizuri kabisa. Alienda akapata kijani, green pasture, yani ng'ombe wakala, hakuna tena shida. Alisahaulishwa. Shetani ni mjanja sana. Anapokupeleka ulimwenguni hakuonyeshi shida mapema. Majani yani ng'ombe walikula wakanenepa. Wafanyakazi wakamwambia mzee, huku ndio kwenyewe, usije ukageuka. Japo alipitia majanga, utasoma kuendelea 14, 15, utakutana na shida zilizomkuta baadaye. Lakini mwanzoni aliona safi, na wafanyakazi wanamtia moyo, mzee twende, twende, mzee twende, mama naye twende, twende. Biblia inaripoti kwamba Lutu aliendelea mbele, akasogeza hema zake, akasogeza. Haisemi kwamba Sodoma ilimfuata Lutu, bali alisogeza hema mpaka Sodoma. Sasa nilishangaa nilivyosoma ya kwamba katika Mwanzo 19 fungu la 9 na kuendelea, utasoma pale Mwanzo 19, utarudi nyuma kidogo utaangalia pia, watu wa Sodoma hawakumpenda Lutu, hawakumpenda. Wala Lutu hakuwa na yani ni kama hivi, yani Mwadventista unaenda kwa mganga wa kienyeji, unaenda kuharibu mambo. Yani ni kama waliona huyu jamaa sio taipu ya hapa. Yani unajua wewe ambaye umeshajua kweli ukaiacha, unajulikana tu, maana zile chembe zipo. Wajamaa hao hawakumtaka sana jamaa huyu. Alikuwa na mambo fulani, sio kwamba aliharibikiwa, lakini kuna vitu ambavyo Lutu akifanya wanaona, lakini yeye alisogeza. Na kwa nini nayasema haya? Ni kwa sababu Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu. Na kwa nini Biblia inatuambia kadiri tunavyofikia nyakati hizi za mwisho, Biblia inatukumbusha tena, kumbukeni mkewe Lutu. Huwezi kumkumbuka Lutu bila mume wa mtu. Mke wa Lutu alikuwa anaitwa Lutu, mume wake alifanya nini? Alifanya haya, kasababisha haya. Sasa lazima tuseme Lutu alifanya nini. Kwa hiyo wale wa jamaa walimuona kama mtu anayewaletea usumbufu fulani, japo kulikuwa na kama makubaliano ya pande hizi. Sikiliza nikuonyeshe. Ni kama wafanyakazi wa Lutu walianza kuzoeana na watu wa Sodoma. Ni kama mabinti wa Lutu walianza mazoea na watu wa Sodoma. Ni kama mke wa Lutu alianza urafiki na wanawake wa Sodoma. Ushahidi uko wazi ya kwamba wakati Lutu anapokuja kuambia atoke Sodoma, ilikuwa ngumu kutoka. Kwa nini? Kulikuwa na wakweze Sodoma. Why? Kulikuwa na mahusiano tayari. Alishajenga urafiki na watu wa Sodoma. Watu wa Sodoma, Biblia inasema walikuwa watu wasiofaa, lakini kulikuwa na wakwe mle. Kwa hiyo kulifanyika maongezi. Walishafanya maongezi watu hawa, walishaonekana ni marafiki watu hawa, wanataka kuozeshana. Unaelewa kwamba ukimuozesha binti kule, ninyi mmekuwa familia moja, si ni kweli? Kijana akienda kuoa kule amekuwa kijana wa kule, na huyu binti amekuwa wa. Kwa hiyo mkisha kaa hivyo, masanje eti si sanje? Sanji. Wasukuma wanasema sanji. Ni sanje? Sanji. Kwa mkwelima ni yule aliyeoa, si ndio? Yule kijana aliyeoa ni mkwelima. Mwinga ni nani? Ni binti. Sasa hapa kuna mwinga, hapa kuna mkulima, hapa kuna sanji. Sasa mmenielewa vizuri. Unawezaje wewe ukajenga uadui na sanji? Kwa hiyo baada ya kuanza kuingiliana hapo, kuna kakitu kanatengenezwa kasanji, mkulima na mwinga. Hapo urafiki umefanya nini?
Umenoga. Ila Biblia inaripoti watu wa Sodoma walikuwa na tabia mbaya. Sasa sikiliza kitu kinachonishangaza. Nisaidieni kusoma. Nisaidieni kusoma. Hivi na kesho kama mnaweza mnijie na jibu. Tafuta kote. Ni wapi Lutu amejenga madhabahu? Ni wapi Lutu alijenga madhabahu wakaomba? Ni wapi Lutu aliwaelekeza watu wa Sodoma kwa Mungu wa mbinguni? Wapi? Kama sio dakika za mwisho. Basi tuachane na watu wa Sodoma. Ni wapi hawa vijana waliosababisha Lutu kutengana na Abrahamu? Ni wapi anawafundisha? Maana nenda kwa Abrahamu kasome, utamkuta akienda Betheli. Maana ya Betheli nyumbani kwa Bwana. Utamkuta anajenga madhabahu. Utamkuta Abrahamu anaendelea kumwabudu Mungu. Sisomi mahali ambapo Lutu amejenga madhabahu. Kwa hiyo madhabahu katika nyumba ya huyu bwana ni kama ilisambaratika, akabaki nayo nani? Abrahamu. Hizi familia mbili ziko kanisani. Ndio maana Yesu anaposema mwana wa Adamu anapokuja ataikuta imani duniani. Mitindo ya ulimwengu mbona inashamiri? Jana niliwaambia, mbona mitindo ya dunia inaingia? Mbona wanawake hawatiwi hofu? Mbona mabinti wanazidi kubadilika? Mbona kama kuna watu ambao hofu ya Mungu inakimbia? Mbona watu wanabadilika? Imani iko wapi? Mambo ya kiulimwengu mbona yanatinga kwenye familia? Mbona kazi ya wachungaji inakuwa ngumu? Watu wanaenda wanaachana na Mungu. Wanasema ngoja nijaribu kidogo hapa Sodoma, ngoja nijaribu kidogo. Ngoja nijaribu kidogo. Pastor amefundisha habari za yale manabii. Alikuwa anafundisha hapa habari za manabii wanaojitangaza. Na mmoja anaambia watu vituko vya ajabu. Anasema yeye ni nabii. Vituko vya ajabu. Havifai kusema hapa. Vituko. Wanawake wa watu. Anaambia vituko vya ajabu. Anasema yeye ni nabii. Vituko. Matusi mengine hafai kusema hapa. Watu wanawatumainia. Watu wameweka matumaini huko. Rafiki yangu nisikilize, kuna mambo yanaharibika hapa. Hiki kisa cha Lutu na Abrahamu lazima ukielewe. Kuna mmoja ametazama matazamio na matarajio, na ndicho Yesu anachokisema, matarajio ya ukombozi kamili wa taifa la Mungu. Yesu kuja kuchukua wateule wake. Maana Yesu alikuja akafa, akaenda mbinguni, akaahidi atakuja tena. Je, anapokuja atakuta watu wake wako wapi? Angalia vizuri ya kwamba umefanya maamuzi kuelekea wapi. Mimi jana niliwapa mfano na narudia tena. Angalia familia yako vizuri, umejenga wapi? Leo kulikuwa na mhamasisho wa vitabu. Mimi nataka kuambia kuna watu majasiri walioamua kwenda Sodoma, sio watu ambao sio majasiri. Kuna watu majasiri, acha utani. Na ukitaka kujua umeelekeza uso kwenda huko, usikii cha wachungaji. Wewe unaambiwa uwe na maktaba nyumbani, hutaki. Unatengeneza watoto kwenda wapi sasa? Ikiwa hawasomi neno la Mungu, ikiwa hakuna roho ya unabii nyumbani, wewe unafungulia TV, unafikiri ulimwengu unapeleka wapi yani? Si unapeleka hao watu duniani. Yaani hao watoto hao hakuna wakati maalum wa kuwafundisha hao neno la Mungu. Matokeo ni TV zimekuwa walimu nyumbani, michezo sijui nini imekuwa miungu nyumbani. Nataka niwaambie rafiki, Lutu alijenga duniani. Naomba kwa sababu ya muda, naomba niseme hivi. Kesho nitamaliza. Lakini nataka nikwambie alijenga na uharibifu ulikuwa mkubwa. Kesho nitawapatia uharibifu wote. Na nyewe wenyewe mtakuwa mashahidi. Uharibifu ni mkubwa. Mkubwa mno.
Madhara ni makubwa. Unaona ili kambi tunaita watu waje makambi, unafikiri ni watu wote wafanyakazi wa serikali au wameajiriwa? Kuna watu tu wanapuuza, wanaendelea na shughuli zao. Yaani dunia inawaambia kwanza Ibilisi anawafundisha tabia mbaya, anawaambia utakuwa maskini, unakaa mahali siku wiki nzima. We jiulize, ni wiki moja Bwana anaotuita hapa, lakini mwaka mzima tuko na kazi zetu. Kweli sio kweli? Ni wiki moja Mungu anakuita, hata hiyo inashindikana. Ndio uelewe kwamba hali yangu ya kiroho ikoje. Namba 2, tumekula unavyoniona hivi, mimi nimenunua nguo za gharama, nimenunua viatu vya gharama, wazazi wamekula hapo, ndugu wamekula, marafiki wamekula. Yaani vitu vyangu ninavyotaka, gari limepata hapo, maendeleo yangu na nini. Ila ikifika swala la kumshukuru Mungu ni mzigo mkubwa. Ni sawa na nimetwishwa simenti kilo 500 kichwani. Yaani ikifika zaka na sadaka ni mtego kwangu. Lakini sioni shetani ananifunga, aniambie unaelekea kwenye bahari mfu, asemi. Unaelekea upande uliokufa, hasemi. Huku unakokwenda hakuna nuru, hakuambii. Anakuacha uende ukagongane huko. Kesho tawaambia. Na ikiwezekana hata zaidi ya tunaweza tukahubiri zaidi ya mmoja. Tufafanue vizuri hii kitu. Tunataka ieleweke vizuri. Na isipoeleweka kesho tutaipeleka mpaka Sabato. Tunataka ieleweke ya kwamba Lutu alielekea upande gani, kulikuwa na nini. Na wewe unachofanya ni hivi hivi. Yaani nikifanya hayo, kama uko hapa unanisikiliza, nikifanya hayo ninachagua ufu wa kiroho ndani yangu. Na kama ni mtu aliyepandikiza taifa ovu, adui za Mungu ni Lutu. Nenda kasome Biblia. Ndume iliyopandikiza taifa lililopigwa marufuku na Mungu, Lutu. Kasome Biblia vizuri. Na hilo taifa lililetwa na mabinti zake. Utazalisha vitu vya ajabu. Ndio maana vijana wengi mko hapa, mnatuletea vijana duniani, mnasema ninaolewa na huyu, kanisani sijaona wa kunioa. Mnatuambia tuwabatize mara ya pili. Mimi nawaambiaga hivi, dhambi za namna hiyo ziangalieni sana. Unafanya dhambi za makusudi. Na wazazi mnaona sawa. Nimeshangaa leo kwenda kanisani kukuta watoto wanavaa hereni kanisani. Kwa nini? Wazazi wanaona hereni ni nzuri, ni kama wanapitwa na vitu vya dunia. Ajabu. Hereni. Watu siku hizi wanavaa cheni shingoni, wanavaa bangili, wanajiremba kama watu wa dunia. Kumbe urembo wetu sisi sio wa hapa, ni wa kiroho. Hatujaambiwa tujipambe kwa mapambo ya nje. Tunapaswa kujipamba kwa mapambo ya kiroho, sio nje. Hatupaswi kuonyesha umaridadi kwa watu, tunapaswa kuonyesha wema na kuwa chumvi ya dunia, ili watu wanaponiona waokolewe. Mungu atusaidie sana. Tembea katika barabara ya Abrahamu, barabara ya ahadi. Mungu awe pamoja nasi. Tembea katika barabara ya ahadi hiyo, tembea, maana nitakwenda nikimsubiri Yesu. Tembea katika barabara ya ahadi. Nenda katangazia ulimwengu ya kwamba kuna nchi tumeandaliwa. Nenda kawaambie ya kwamba tunalo tumaini, tunamngoja Yesu huyu anayekuja, atakayekomesha shida, tabu, dhiki, vifo. Tunamngoja huyu, tunatakiwa tumngoje tukiwa tumejiandaa na familia zetu na watoto wetu. Maana huenda Sabato nikaeleza ya kwamba namna Musa anavyowaambia, hatutoki huku wenyewe, tunatoka sisi na watoto wetu, tunaenda kumwabudu Mungu na mifugo yetu. Tutakwenda sisi mwendo kidogo wa kwenda kumwabudu Bwana. Haleluya!
Lazima shetani aachwe mbali, twende tukamwabudu Jehova. Lakini tunaisubiri ahadi njema ya kwamba Yesu anakuja tena. Ni tumaini langu na liwe tumaini lako ya kwamba jenga familia yako, elekeza barabara yako, usikate kona kuteremkia wapi? Sodoma. Si kuzuri. Mungu awabariki sana. Jioni ya leo ni ombi lako, huenda ni ombi langu, moyo wangu kutoelekezwa duniani. Ombi lako kama ni hilo, omba kwa Mungu, nisaidie Mwenyezi Mungu nisije nikaelekeza moyo huko. Lakini ikiwa nimeelekeza moyo wangu huko, nikatamani ya dunia, hata nikataka kufanana na watu wa ulimwengu, nirudishe Bwana, nirudishe tena, nirudishe katika makambi haya, nirudi kwenye mstari, maana hivyo havina msaada. Unaweza ukasimama na mimi tunapoimba huu wimbo, Baba Sina Msaada.